Okay, karibu sana Eli.
Asante sana brother, asante.
Tunaamini kabisa Mungu amekupa vitu vikubwa sana kwa ajili ya siku hii ya leo, specifically tunapozungumza habari ya vipawa vilivyozikwa. Yeah.
Sawa, sawa.
Mimi nianze tu na swali la kwanza. Anayetusikiliza hivi sasa, msikilizaji wa Betheli, apate picha gani anaposikia neno kipawa?
Okay.
Yeah.
Okay.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza na mshukuru Mungu kwa ajili ya kuwepo hapa.
Yes, yeah.
Ni kitu cha ajabu kuwa mwanzo.
Yeah, exactly.
Unajua ni alpha inabebaga uzito fulani.
Yeah. Yeah. Kabisa, kabisa.
Na kwa kuwa tunaanza na alpha, alpha ni majira ya mwanzo.
Yeah.
Naamini kuna vitu ambavyo Mungu atatuambia leo vya kutupeleka mbali sana.
Ni kweli.
Huu upako alpha na usikia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo swali linasema mtu akisikia kipawa.
Yeah. Yeah.
My God.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Tunaanzia hapa.
Yeah.
Kisoma neno la Mungu vizuri ili tuelewe neno kipawa.
Yeah. Yeah.
Lazima kwa urahisi mtu anarudi kwenye ile sentensi aliyoambiwa na mchungaji na watumishi wa Mungu kwamba una kitu fulani ndani yako kizuri. Una kitu fulani ndani yako kizuri.
Oh. Kizuri. Yeah.
Una kitu fulani ndani yako kizuri.
Yeah, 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 yeah.
Hata wale ambao hawamfahamu Yesu na wao wenyewe wanajua wana kitu ndani yao kizuri, kwa sababu ni kitu tumekisikia kila mahali.
Yeah, yeah. Kizuri, kweli. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Sio la kanisani lazima, hata wale ambao wako nje ya kanisa na wao wamesema una kitu fulani kizuri.
Yeah. Kanisa, of course. Yeah, yeah. Kizuri sana. Huyu jamaa anajua.
Huyu jamaa anajua, yani kuna au wanatumia neno fulani hivi, jamaa ana kipaji, jamaa ana zawadi, jamaa.
Jamaa ni mwamba. Yeah, exactly. That's true. Yeah, that's true.
Tumesikia hiyo sentensi mara nyingi sana, lakini hata watumishi wengi wa Mungu huwa wanaishia kwenye wana kipawa.
Ana kipawa.
Lakini kipawa ni nini?
Yeah. Okay.
Kimetoka wapi?
Yeah.
Kiasi cha kwamba hata watu wa duniani na wenyewe wanatumia neno kipaji, wao wanasoma sana kipaji.
Wanatumia kipawa. Yeah, yeah.
Ili tujue asili yake, tunarudi kwenye neno la Mungu linavyosema.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Neno la Mungu linasema hivi. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Yeah, yeah. Mungu alikuwa Mungu. Yeah.
Okay. Kwa ufunuo wa kwanza wa Mungu ni nani unadhihirishwa mara tatu.
Yeah. Tatu.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Neno. Mungu. Mungu.
Huo ndo mwanzo. Kwa udhihirisho wa kwanza kuhusu Mungu ambao tunaofahamu. Hata tukiondoa Yohana 1:1, ile ufunuo wa kwanza wa Mungu, tunamfahamu Mungu kama Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Okay. Sasa ukitoka hapo unarudi kwenye kipawa kimeanzia wapi?
Yeah.
Asili ya kipawa, lazima uelewe utatu mtakatifu wa Mungu.
Power. Wa Mungu. Yeah. Yeah.
Kwa sababu chanzo cha kipawa ni Mungu mwenyewe.
Mwenyewe. Yeah.
Yeye ndo asili ya kipawa.
Kweli.
Kwa tukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, tunakutana na sentensi moja. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa mtumishi wa Mungu, tukianzia kwenye kutafakari sura na mfano bila kutafakari wetu, kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo wetu ni reference, sura na mfano ni image. Kwa image inapatikana kwenye reference.
Yeah, yeah, yeah.
Yani image ni copy, kuna asili.
Copy.
Brother Mfinanga, nikikupiga picha saizi ni image yako.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa tufanye mtu kwa sura na mfano.
Sura mfano.
Sura na mfano ni image.
Yeah, yeah.
Nimekupiga picha.
Picha, yeah.
Kuna asili ya Mfinanga.
Asili ya Mfinanga.
Mfinanga sio picha ya Mfinanga.
Wow.
That's an image.
Yeah, yeah.
Mfinanga wewe ni wewe anayekuangalia saizi.
Yeah, exactly. That's true.
Okay.
That's true.
Kwa tukitafakari tukisema
Yeah. Yeah.
kwa sura na mfano wetu, asili halisi ipo kwenye wetu, sio kwenye sura na mfano. Kwa sababu sura na mfano unaongelea reference.
Yeah, yeah. Reference
Kwa lazima urudi kwenye kilicho asili
ya sura na mfano.
ambayo ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa sikiliza hili. Tunapoongelea Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ufunuo wa Mungu.
Yeah.
Umesikia nimetumia neno ufunuo.
Ufunuo, yeah, yeah.
Watu wengi wanasema Mungu hawezi kufahamika na nini, lakini nafikiri kwa kuwa ametuita wana tunapaswa tumjue. Wewe unamfahamu baba yako alivyo.
Kabisa. Wow. Yeah, that's true. Kweli.
Baba yetu, baba yangu, Mungu wetu yuko hivi.
Yeah. Yeah.
Ni vitu vitatu tu.
Tatu. Yeah.
Hana limit, huwezi ukamchukua ukamweka chumbani.
Yeah. Uh-uh.
Ila baba, naongelea baba, Mungu kama baba.
Baba. Baba.
Ni vitu hivi
vitatu:
utukufu, mapenzi yake, will, na ufunuo wake.
Yeah. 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 Ufunuo wake.
Mungu ni vitu vitatu tu:
Tatu. Yeah.
His glory, his will, his revelation.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuko sawa?
Yeah.
Okay. Ukiweza kumtoa Mungu nje ya hivyo vitu vitatu, sio Mungu. Mungu yuko defined na elements tatu: utakatifu wake, ukuu wake, kuishi kwake milele ni utukufu.
Tatu. Okay. Okay. Kuishi kwake milele. Yeah, exactly. Ni kweli.
Anavyotaka kufanya vitu ni mapenzi ya Mungu.
Yeah.
Alafu tatu, ufunuo.
Ufunuo.
Sasa sikiliza, ukitafsiri hivi vitu vitatu ndivyo unavyokuja kuviona kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Mungu Baba ni utukufu.
Kufu.
Yaani ndio maana Yesu anavyofundisha wanafunzi wake kuomba anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Yeah. Mbinguni. Litukuzwe.
Kwa sababu ndo kitu cha kwanza unakuja kukutana nacho kwa Mungu ni nani?
Yeah.
Utukufu. Alafu pili unakuja kukutana na his will, mapenzi yake ambayo anafunuliwa kupitia neno lake, ndo Yesu.
Mapenzi yake. Neno lake. Yesu.
Alafu Mungu ni revelation. Revelation ni ufunuo wa Mungu, Roho Mtakatifu.
Revelation. No. Exactly.
Roho Mtakatifu kazi yake ndo, he is the revelation of God.
Yeah. God.
Kwa hiyo ukijua tu kwamba yuko Mungu, kama Roho Mtakatifu hajamfunua kwako, atabaki tu kuwa story fulani.
Yeah. Nunua kwako. Yeah, exactly. Yeah.
Na ndio maana tunaokoka kupitia Roho.
So yeah, glory. Yeah.
Tunaongelea asili ya kipawa hapa.
Exactly. Yeah.
Okay. Kwa hiyo Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura na mfano.
No.
Ukija kuchukua hizi funuo tatu, unazikuta kwa mtu.
Two.
Mtu ni roho, ana nafsi, alafu anaishi mwilini.
My God.
Same three revelations zipo kwa Mungu tatu.
Yeah.
Kwa hiyo tukichukua utatu wa Mungu, kwa kuwa alisema tufanye kwa sura na mfano.
Mfano.
Mtu roho yake imebeba utukufu wa Mungu, nafsi imebeba will, mapenzi ya mtu, alafu mwili umebeba ufunuo, vile vile kama alivyo Mungu.
Yeah. Yeah. Ufunuo. Mungu.
Kwa hiyo naelekea kutoa asili ya kipawa, kwa sababu tunafahamu kipawa lakini hatujui asili yake ni nini.
Ya kipawa, yes. Kipawa. Asili yake imetokea wapi?
Na watu wengi wanasema tu na kipawa na kipawa na kipawa, lakini hatujui.
Ni kweli. Ni kipawa na kipawa. Hatujui kimetokea wapi. Yeah, ni kweli.
My Lord, my God. Sasa kwa kuwa Mungu ni utukufu, ndio maana roho ya mtu imebeba utukufu.
Yeah.
Ndio maana roho haiwezi kufa.
Yeah, that's true.
Uhai ni utukufu.
Utukufu. Exactly. Yeah.
Okay. Mungu ana will, mapenzi yake. Nafsi imebeba mapenzi ya mtu. Ndio maana Yesu ana throughout anasema fungua moyo wako, fungua moyo wako. Yaani Yesu eneo lake akijifunua kwenye nafsi, moyo wa mtu, anasema nasimama mlangoni na bisha.
Bisha.
Ukifungua moyo anaingia, kwa sababu ndipo mahali pake pa utukufu. Yaani ndipo Yesu anapotawala, yani nafsi, moyo.
Yeah.
Alafu ufunuo upo kwenye mwili. Ndio maana neno la Mungu linasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Hekalu. Roho Mtakatifu.
Kwa nini? Ndipo ufunuo ulipo.
Ufunuo ulipo. Yeah.
Ndio maana haijalishi unamjua Mungu kwa kiasi gani, tusipomuona anadhihirika kwako, ni ngumu kwetu kusema yuko wapi.
Kiasi gani? Bado. That is not God. That's true. Kweli.
Kwa the revelation ipo kwenye mwili.
Kwenye body.
Sasa kipawa ni hiki, asili yake ni Mungu, ni rohoni.
Rohoni.
Because kipawa kinatokana na Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Because God is full of vipawa.
Yeah.
Yani ana uwezo wa kufanya chochote.
Chote.
God is a creator.
Yeah.
Mungu ni mwimbaji, Mungu ni mtunzi.
Yeah. Yeah.
Yani amejawa na hivyo vitu. Kwa hiyo kwa kuwa asili yake ni roho, sasa naenda kuidefine kipawa ni nini.
Roho. Yeah, of course. Yeah, naelewa. Yeah.
Kwa hiyo kipawa ni kitu cha kiroho kinachotakiwa kitunzwe na nafsi ili kijifunue katika mwili.
Ah, umetisha sana brother. Rudia tena hapo.
Kipawa ni jambo, kitu cha kiroho ambacho lazima kilelewe na nafsi, katika nafsi, ili kijifunue kwenye mwili.
Cha kiroho. Yeah. Katika mwili.
Hicho ndio kipawa.
Yeah.
Na ukiruka process yoyote, umeona kitu ambacho nimekisema hapa kwamba lazima kilelewe, lazima kijifunue, lazima kiwe kimetokana na Mungu, kimetokana na Mungu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo my Lord, kipaji sio kipawa. Tutofautishe hivi vitu viwili.
Yeah.
Kipaji kinazaliwa, watu wengi wafahamu, kipaji kinazaliwa out of interest.
Out of interest.
Yes.
Yeah.
Yes. Whether interest ambayo inafahamika, conscious au subconscious interest ambayo hujui kama unayo.
Yeah, of course.
Kipaji ni kitu kinazaliwa out of interest. Lakini kipawa lazima kitokane na roho. Na kipaji kinaweza kikawa limited. Kina wakati. Ukishindwa kukifanyia mazoezi kinaweza kikafa. Okay. Lakini kipawa ni kitu cha tofauti sana. Sasa kwa kuwa nimesema kipawa asili yake ni rohoni, na rohoni ndiko aliko Mungu.
Yeah.
Kumbe kipawa kina asili ya roho.
Roho.
Sasa chunguza asili ya Mungu. Utukufu, neema, nini. Kwa kumbe vipawa vina neema, vina utukufu, vile ambavyo Mungu alivyo, elements za Mungu ndizo elements za vipawa, because they come from him.
Yeah, exactly. Yeah. I feel that, bro. Yeah.
Sasa kwa kuwa tunadili na asili ya vipawa, unaniruhusu kuendelea kutoka kwenye hilo?
Sasa hapo nilikuwa na swali moja.
Sawa, sawa.
Yeah, asili ya kipawa vyote vinaanzia rohoni.
Sawa.
Yeah. Na leo hii tunaona kuna watu wanafanya vitu vikubwa.
Sawa.
Na wengine si kwa maana si wa kwetu, yani si upande wetu.
Ni kweli.
They don't believe in Christ, hawamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Yes.
Hawa tunawazungumziaje? Wako watu wamefanya tremendous things in the world. Waimbaji wakubwa, waigizaji wakubwa. Na kama kipawa kinaanzia rohoni, je, ni kwamba wanakuwa wamepewa na Mungu au what's going on in the between?
Wote tumetokana na Mungu, haijalishi mtu anafanya uovu kwa kiasi gani.
Yeah.
Biblia imeshasema Mungu ni asili ya kila
kitu. Exactly.
Biblia inasema pasipo neno hakuna kilichowahi kufanyika, kilichofanyika. Yaani Mungu ndo asili. Kuna watu, Brother Mfinanga, wanaishia vipaji ambavyo kiukweli ndipo neno la kuzikwa lilipotoka. Vipawa vilivyozikwa.
Zikwa.
Kwa kuwa Mungu ndo asili yake, bila yeye maana yake haviwezi kutoka.
Yeah, ni kweli.
Ila bado vipo.
Yeah, ni kweli.
Sasa ngoja nikwambie siri moja. Ukikutana na watu ambao wako nje ya Yesu na wanafanya vitu vikubwa sana, ni shetani amechukua investment ya Mungu, ameibadili kuwa yake, Na bado naye anafanya supply.
Kubwa. Yeah. Kwake.
Ila wanachokuja kukipata sio kile cha Mungu. Napenda neno la Kiingereza linaitwa hivi, a copy of the real thing. Yaani ni copy ya kitu halisi ila sio kitu halisi. Kwa hiyo Yesu, ukikuta waimbaji wakubwa ni wazuri, wakiimba wanasema huyu mtu anaimba vizuri hivi, kwa sababu neno la Mungu limeshasema wito wake hauna majuto.
Kubwa. Nzuri. Ni kweli, ni kweli.
Mungu akimpa mtu amempa.
Yes, that's true. Yeah.
Kitu ambacho kinatutofautisha functionality, revelation.
Yeah.
Ndio maana usije ukachanganya. Watu wanasema mimi hapana kusikiliza nyimbo za duniani huko sio kosa. Kuna asili ya mbili tu duniani, either nuru au giza.
Yeah, exactly. Ni kweli.
Kwa hiyo giza lina uwezo wa aliwezi kuzaa vipawa vya Mungu, ila vinavichukua, vinaweza kuvifanyia manipulation, vinakuwa copy, ila sio kitu kile ambacho Mungu amekiweka.
Yeah, of course. Kweli.
Kwa hiyo tunakutana na watu wenye uwezo mkubwa wa kufanya vitu uliotokana na Mungu, ila unaoendeshwa na giza.
Kubwa. Tokana na Mungu, Na giza. Yeah.
Ndio maana tusiwe, my Lord, my God. Tusiwe blind kwenye kuangalia mtu anafanya nini. Biblia inatuambia pima kila roho.
Yeah, ni kweli. That's true.
Unajua kwa nini pima kila roho? Chunguza asili ya hicho kitu kimetoka wapi.
Toka wapi?
Tusiwe wepesi sana kukimbilia kitu kinachoonekana kizuri.
Yeah, ni kweli.
Rudi kwenye asili. Kwa sababu shetani naye anaweza kutumia vipawa vya Mungu ila anaviendesha katika giza.
Anaviendesha.
Kwa nafikiri na hilo nitakuwa nimejibu.
Yeah. Yeah, of course, hapo umenijibu vizuri. So unaweza ukaendelea mbele.
Sawa. Sasa tukitoka kwenye kitu cha kipawa,
Yeah.
nataka niwaambie vijana wenzangu jambo moja. Mungu ni Mungu wa majira, na hii sentence kwangu naisemaga kila siku.
Yeah. Yeah.
Pengine watu hawaelewagi kwa nini nagusa kwenye eneo la majira.
Yeah.
Kwa kuwa Mungu ni Mungu wa majira, tukitaka tumuelewe ni rahisi tu.
Yeah.
Ikifika usiku saa 2 usiku, giza limefika.
Yeah.
Watu wanaanza kwenda nyumbani, unaanza kuanza chakula cha usiku, unaanza kwenda kulala. Okay. Asubuhi jua likiwaka, unaanza kuamka, unaanza kwenda kazini. Kwa hiyo kumbe kila majira yana hatua za kuchukua.
Yeah.
Okay. Kwa kama Mungu ni Mungu wa majira, manake na yeye ana hatua za kuchukua. Ana hatua ambazo kwetu lazima tuzifuate.
Kwa hiyo kuna namna Mungu akiwa jua la asubuhi, hatua yetu sisi lazima uamke uanze kujiandaa kufanya kitu fulani. Mungu akiwa mwezi wa usiku.
Siku.
Sasa sisemi Mungu ni mwezi, tuelewane, nasema tafsiri ya Mungu katika majira yake.
Yeah, that's true.
Ikifika usiku maana yake inabidi ukae kwenye utulivu, ujiandae kwenda kulala. Mungu is the same. Akiitwa Mungu wa majira maana yake kuna hatua za kuchukua katika majira, katika kujifunua kwake, katika nyakati tofauti tofauti, ili tuendane na yeye anataka nini. Sasa sababu nimeongelea kuhusu majira ni hiki. Ili kipawa kifunction kinabidi kukutana na majira. Kipawa na majira is something, kitu kimoja, yani ni kitu ambacho one haiwezi kufanya kazi bila kingine.
Pasipo kingine, yeah.
Kipawa kikikutana na majira sio sahihi, kinainama, kinakufa. Ndio maana majira yanasaidia kusema nini, wakati gani ukilee, wakati gani ukiombee, wakati gani uki. Na hiki ndicho nataka kuja kusema sasa. Tufahamu watu wa Mungu. Kwa kuwa Mungu ni Mungu wa majira. Sasa tupo kwenye majira ambayo watu hawaishi kwa elimu zao tena.
Rudia tena mzee.
Watu hawaishi kwa elimu zao tena.
kwa elimu zao tena. Yeah.
Hayo majira tumepita. Kuna kipindi kweli tulikuwa soma sana ili uje kupata kazi, sio tena saizi.
tunaishi
Sasa sina maana watu wasisome. Nachokisema, my Lord, elimu yako isipokutana na maarifa yako, elimu inabaki kuwa tu. Ndio maana kuna maprofesa wako mtaani.
Ni kweli. Kweli.
Hatuishi majira ya kufanikiwa kwa elimu tena. Tunaishi majira ya kufanikiwa kwa vipawa. Tafuta watu ambao, my Lord, unaweza ukawa daktari wa elimu, umesoma udaktari. Udaktari wako usipovikwa kipawa cha udaktari, unafanana na madaktari wengine.
Katika tafsiri nyingine, kitu ambacho kinaweza kikawa kinamtofautisha mtu ni kipawa chake.
Sasa tafsiri nyingine ya kipawa, kipawa ni vazi. Watu wengi wanafikiri kipawa ni kitu fulani, ni labda kuimba. Kuimba sio kipawa. Kuimba ni mbegu. Ikivikwa kipawa ndio unafanyika anointing na msaada, ndipo watu wanapokea uponyaji. Ndio maana waimbaji wako wengi, ila sio kila mwimbaji mwenye uwezo wa kuimba na kilema akatembea.
Ni kweli.
Kinachobadilisha uimbaji kuwa anointing, kuwa uwezo wa kufanya kitu fulani ni kipawa. Kipawa ni vazi kinachoenda kuvalisha kitu. Kipawa sio action. Kipawa ni uweza wa kimungu. Watu wengine wanaweza kufananisha kipawa na upako, unaweza ukawa uko sahihi, lakini kipawa ni kitu ambacho mtu anavaa. Kipawa sio act. Ndio maana nimesema mfano wa daktari. Mnakutana na madaktari wawili, mmoja amesomea udaktari, mmoja baada ya kusomea udaktari akachukua ule udaktari akaupanda kwenye kipawa.
Kipawa.
Mungu anza kunifundisha kuhusu kipawa cha udaktari. Wakiingia kufanya wote operation moja, unapata matokeo tofauti.
Tofauti.
Tofauti. Kwa sababu mtu elimu yake ile ile. Ndio maana nikasema hatuishi kwenye elimu tena. Lazima uwe na uwezo wa kuchukua elimu yako ukaivalisha kipawa.
Kipawa chako.
Jaribu kufikiri tungekuwa wapi duniani kama tungekuwa tuna madaktari ambao wana vipawa vya udaktari. I know people wenye elimu ya udaktari, Very few wenye vipawa vya udaktari.
Daktari. Power vya udaktari.
Ndipo napokutana na watu kama kina Ben Carson.
Ben Carson, yeah, that's true.
Yule jamaa ana kipawa cha surgeon. Yani ana uwezo wa kupasua vitu, sio ile ya darasani tena.
Kwa unachozungumza, manake speaking of kipawa, manake inakuwa ni kama inakuwa ni kama kitu cha halisia, yani ni uwezo fulani out na kile unachofundishwa, lakini it's something that's it's within.
Halisi. Kwa sababu Brother Mfinanga, elimu zinafeli. Ngoja nikuthibitishie kwenye Biblia.
Ni kweli.
Mwanamke aliyotokwa damu miaka 18, Biblia inasema alijaribu kila mahali.
Ni kweli, ni kweli.
Miaka 18, si ndio?
Ni kweli. Yeah, 12, 12, 12.
18, 12, 12. Miaka 12 anatokwa na damu.
Mbili. Damu.
Kwani hakuwa mna madaktari? Walikuwepo.
Alikuwepo. Na alisema amezunguka kwa waganga wengi na akamatupa kwa hela zake nyingi sana.
Kwa watu. Tuachane na yule mwanamke wa miaka 12. Brother Mfinanga, leo hujakutana na kesi ambayo mtu anakuambia madaktari wamesema imeshindikana.
Wengi nimekutana nao, wengi.
Sasa nisikilize. Kwenye kipawa cha udaktari hamna linaloshindikana. Halipo. Kuna watu wana record video.
Unaweza ukawa cameraman uliyesoma mwenye experience, but cameraman mwenye kipawa, two different people. Unaweza ukawa mtangazaji
Unaweza ukawa mtangazaji
mwenye talent, ila mtangazaji mwenye kipawa, two different cases.
yeah. Ni kitu kingine.
My Lord.
Yeah.
Ndipo hapo tipo tunakuja kutofautiana. Unaweza ukawa mwanasheria, ila mwanasheria mwenye kipawa
Power.
kwake yeye ni historia tofauti.
Mm. Mm, mm.
Ndio maana nikasema kwa kuwa Mungu ni Mungu wa majira, vijana wenzangu, watu wanaosikiliza, believe me, the time has come, majira yamefika.
Mm. Mm. Mm.
Ipo siku watu watakumbuka haya maneno.
Mm. Yeah.
Ukibase maisha yako kwenye elimu peke yake, you fail.
Elimu peke yake. Mm.
Unaweza ukawa a businessman, tafuta watu wanaofanya biashara kwa uwezo na experience, afu tafuta watu wanaofanya biashara kwa vipawa, wako mbali.
Yeah.
Maliza leo bachelor yako ya business, alafu nenda mtaani kafanya biashara uone.
Administration.
Wapo watu nikisema hivyo wananielewa.
Yeah, of course.
Maliza elimu yako kwenye kitu fulani, alafu nenda mtaani katuonyeshe elimu yako ya chuo. You won't make it.
Mm.
Because ulimwengu huu ni ulimwengu unaotawaliwa na watu walioko rohoni.
Yeah.
Whether giza au nuru, as long as uko rohoni ndio wanaoshika.
Mm. Yeah.
Ndio maana watu wana uwezo mkubwa wa kibiashara. Kwanza wakitaka kuingia mtaani wanaenda kuripoti kwa watu fulani. Bana, nataka niingie.
Nafanyeje?
Nafanyeje?
Mm.
Mganga anampa funiko, vazi.
Vazi.
Kwa elimu yake inakutana na vazi.
Vazi.
Ikiingia mtaani ni habari tofauti.
Mm. Mm.
Sasa
Mm.
okay, kabla sijaendelea, kuna swali mpaka hapo kwanza?
Yeah. Nilikuwa nataka nikuulize swali moja kwamba inakuwaje elimu, huyu mtu anasoma lakini kuna mtu mwingine hajasoma, na wanapokutana hawa watu wawili, asiyesoma anafanya vizuri sana kuliko aliyesoma.
Sawa. Sawa.
Yeah. Kwa hiyo unataka kuniambia wakati mwingine elimu inaweza, kwa sababu tunazungumza baada ya vipawa vilivyozikwa, elimu inaweza ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha vipawa vya watu wengi sana vinazikwa.
Yes.
Is that true?
Ngoja nikwambie kitu, Brother Mfinanga.
Yeah.
Tunaweza tukawa limited na our career.
Mm. Yeah.
Na ndiko hapo, kwa sababu tunaongelea vipawa vilivyozikwa, tutakuja hapo mwishoni kuongelea vyanzo vinavyosababisha vipawa kuzikwa.
Yeah. Yeah.
Mmoja wapo watu hawafahamu ni elimu.
Mm.
Ngoja nikwambie kitu.
Mm.
Mtu anasoma kuja kuwa mwanasheria. Mimi nimesoma sheria.
Yeah, yeah.
Lakini hivi ningechagua kufanya sheria peke yake bila kitu kingine, kusingekuwa kuna nyimbo, kusingekuwa kuna vitabu, kusingekuwa kuna movie.
Mm. Kabisa. Kabisa. Mm.
Elimu ina uwezo wa kukufungia kwenye cage.
Yeah.
Unajua watu wengi wafahamu, elimu ni chakula cha akili,
Mm.
sio ufahamu.
Tuweke vizuri mzee. What is the difference between ufahamu na akili?
Ngoja niseme hivi, akili ni brain.
Yeah. Yeah.
Brain kwa maana ya biological brain.
Yeah, yeah.
Una feed ni cells.
Yeah, yeah.
Lakini tunapokuja kwenye ufahamu, ufahamu is knowledge, ni maarifa.
Mm.
Ufahamu una feed spirit, nafsi, vitu ambavyo huwezi kuvishika. Brain, nikikupasua ubongo wako saizi naishika huu hapa.
Yeah, of course. Yeah, yeah.
Ile brain inakuwa fed na kitu gani unakitoa darasani kwenye ubao, unaingia kwenye, inafanya brain yako iwe sharp.
Yeah, yeah, yeah. No. Mm. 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 Yeah.
Ndio faida za elimu.
Yeah, yeah.
It increases your thinking capacity, ufikiri wako.
Yeah. Yeah, of course. Yeah, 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 yeah.
Lakini swala la maarifa, maarifa yanaenda yana feed kitu cha ndani. Na ndio maana umesema unaweza kukutana na mtu ameenda shule na mwingine hajaenda.
Mm.
Wakianza kuongea wote unaanza kushangaa, kwa nini mtu ambaye hajaenda shule ana uwezo mkubwa kuliko yule mwingine?
Mm. Yeah.
Kumbe investment, kuna watu wamefanya investment kubwa sana ya maarifa. Tafadhali nasisitiza, haina maana.
Watu waache shule.
Mimi mwenyewe ni msomi wa PhD sasa nasoma.
Kabisa.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo imenisaidia kwenye ku activate brain cells za kwangu.
Brain ya kwako. Okay.
Lakini hiki nachokiongea saa hizi sijawahi kufundishwa na mwalimu darasani.
Mm, mm, mm.
Kuna mahali hiki kitu nimetoa kipawa.
Umekipata. Yeah. Yeah. Nataka urudie pale kwa msisitizo kwamba nyakati za kwetu sisi, amini nyakati za wazazi wetu sisi, amini babako wewe na mamako, babangu mimi na mamangu, ilikuwa ukisoma sana you have a good life, maisha yako ni mazuri kabisa.
Sawa.
Na nafikiri hata kipindi sisi tuko darasa la kwanza, la pili na kuendelea, ndio yalikuwa maneno yao kwamba someni sana, fulani hajasoma maisha yake mabaya, ukisoma sana maisha yako yanakuwa mazuri.
Yes, tuliambiwa hivyo. Yes.
Lakini Kulingana na kile ulichokizungumza, na mimi naweza nikakubaliana na wewe bro Eli kwamba the life has changed. Nao sio tena swala la mtu kusoma sana kuwa na maisha mazuri.
Sawa.
Tangia hapo kama ulivyosema, wako maprofesa, wako watu mimi nawafahamu, marafiki zangu kabisa, sio kusimuliwa.
Yes.
They got masters and a lot of bachelors at home na hawana cha kufanya.
Sawa.
Katika tafsiri nyingine, kulingana na kile ambacho unatueleza hapa studio, maana yake we have a time for ni kipindi sasa cha watu kutumia vipawa vyao, na hata watu wakubwa ambao tunawafahamu, most of them they are walking to their hivyo vipawa ambavyo Mungu amewapa.
Sawa.
Hebu litengeneze hilo vizuri kwa mtu anayekusikiliza na mtu anayekutazama, msikilizaji wa Bethel na ambaye atakuja kutazama baadaye hii clip ama hii video, apate kitu kizuri, majira yaliyopita na majira tulionayo sasa hivi.
Sawa. Sawa. Ya tulionayo sasa.
Yeah.
Ngoja nikwambie kitu gani kimetokea.
Yeah.
Majira tuliyotoka hakukuwa na udhihirisho wa creators, waumbaji. Hawakuwa wengi. Tulitegemea sana uwezo ambao ulikuwepo kwenye serikali zetu.
Oh.
Kwa walikuwa serikali wanafanya vitu, wanatengeneza fursa.
Ah, okay.
Baada ya watu kutoka shule, serikali inawachukua.
Yeah, so. Kwa hiyo ni kana kwamba thinker ambaye alikuwa ana the only thinker kwenye maisha ya watu was government.
That time was the government. Yeye ndiye alikuwa anafikiri kwa niaba ya watu wote. Sasa kuja nikwambie kilichotokea.
Yeah.
Tumetembea kwenye hiyo, Mungu ni Mungu wa majira.
Ah, oh, wow.
Majira yakabadilika.
Yeah.
Majira yalivyo change, government ikaacha kuthink. Sasa hivi lazima people wa think for the government. Zamani government ilikuwa na think for the people.
Ah, brother.
Now
You make me shout, man.
we expect people to think for the government. Ndio maana serikali haitafuti mtu mjinga.
Ah.
Something has changed hapa katikati. Sasa ukiishi majira yaliyopita kusubiri serikali ifikiri kwa ajili yako, you are lost. Ndio maana watu wanamaliza kazi, wanamaliza shule, wanataka kwenda kutafuta kazi, kuajiriwa. Forget that. Utachukua muda mrefu sana kufanikiwa because times have changed. Sasa kilichotokea saizi, wanao survive ni creators. Sasa ngoja nikwambie kitu kuhusu creator. Huwezi kucreate biashara ikafanikiwa kama huna kipawa cha biashara. Creation inapatikana kwenye kipawa.
Power. Yeah.
Ndio maana watu wanaanzisha biashara inakufa, au isipokufa, unajua kuna watu ambao wanaishi mafanikio ya chini.
Yeah.
Ya wanawakifikiri ni mafanikio.
Yeah.
Kumbe kwa kile kitu alichokianzisha, kama angekivika kipawa, kwa level ya mafanikio alionayo yangekuwa 7 times.
Yeah. Power. Alionayo. Ingeta zaidi. Yeah, ni kweli. Yeah.
Kwa anaridhika, anasema, kuna mtu anasikia sasa anasema, lakini mbona mimi nimeshafanikiwa? Mbona nimeanzisha?
Yeah.
Kama kwa mafanikio hayo, kama uwezo wake wa akili, brain, unaweza ukaresult mafanikio hayo.
Hayo.
Jaribu kuimagine kwa uwezo huo ungevika kipawa ungekuwa wapi?
Ingekuwa wapi?
Because we live in the times of creators. Times za sasa hivi, majira tulionayo ni ya watu wanaoumba vitu.
Vitu.
Uumbaji wa vitu unapatikana kwenye kipawa peke yake.
Peke yake.
Not kipaji, not elimu ya darasani. Ndicho nilichokuwa nakwambia.
Wow. Msikilizaji wa Bethel Radio, vitu ambavyo tunaelezwa hapa, mimi mwenyewe vinakuwa ni kama life change experience personally, kuona kwamba majira tulionayo, it's not a government thinking to people but people thinking to government.
For the government.
Wow. Tuendelee brother. Ah, say.
Sasa tusogee mbele kutoka kwenye hiyo.
Yeah.
Kwa kuwa tumesema kipawa asili yake ni roho, kinalelewa na nafsi ili kije kudhihirishwa kwenye mwili, na kwa kuwa tumesema times have changed,
Mwilini. Yeah.
ndipo hapa watu ambapo unaniruhusu niingie kwenye kuhubiri sasa, maana hapa kwenye mahubiri sasa, ndipo hapa tunakuja kujua kwamba vijana wengi wanafikiri tunaenda kwa Yesu kwa sababu ya kuimba mapambio, na ndipo hapo watu wengi wanafikiri wokovu ni mgumu sana, because wakiwaza wokovu wanawaza mapambio, na ndio maana watu kuja kwa Yesu wanaona ni ngumu, because ya namna tulivyomtafsiri Yesu.
Twende sasa, hamna shida, hamna shida. Mgumu sana. Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani tumemchukua Yesu tumemfungia kwenye chumba kimoja tu, wakati mwanzo anasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, alafu wakatawale.
Moja tu.
Hakusema kuna limitation ya kutawala.
Ah ah.
Yaani sisi chochote kilichoko duniani, manake tukute watawala kwenye udaktari, watawala kwenye media, watawala kwenye yani tujae watu wenye ufalme wa Mungu tulioshika.
Everywhere. Na kipindi hapo unazungumza, siku moja nilikuwa nawaza hivi na utanisaidia kwa sababu najua wewe bwana kwenye haya mambo uko vizuri sana.
Sawa brother.
Waliumbwa binadamu baada ya kuumbwa na Mungu akaambiwa nenda akatawale.
Sawa.
Kuna dominion kama tatu zinatajwa pale.
Sawa, sawa.
Samaki wa baharini. Means tuna dominion katika upande wa maji.
Amen.
Yeah.
Amen.
Alafu kuna vile viumbe vinavyotambaa na kunini nchi kavu.
Nchi kavu, kwa kuna dominion.
Means we have dominion katika ardhi.
Nchi.
Alafu tuna dominion ndege warukao angani, maanake we should dominion kule juu.
Ndege.
Tuendelee, ndio kitu kilichokuja haraka haraka.
Na ukitafakari hizo sehemu zote tatu, manake lazima wawepo watu washindi wa ufalme wa Yesu, vijana watakaokamata those areas. Tumewachia duniani ndo wanashika.
Ashika hizo mambo.
Na tunawachia kwa sababu Yesu wetu kwetu sisi ni wa mapambio tu.
Mapambio na kunena kwa lugha.
Tunasahau kuna Yesu ambaye akishika biashara. Kuna Yesu ambaye alishuka, Biblia ikamuita carpenter, alikuwa mtaalamu wa masuala ya mbao. Unajua watu walikuwa wanafikiri Yesu anatengeneza mbao labda ni pesa. Kuna vitu alikuwa anatengeneza furniture za Kristo, washike watoto wa Mungu. Tutakaa kwenye makochi ambayo yanakaa hewani. Ni kwa sababu tu hatuja embrace vipawa. Tumemchukua Yesu tunamweka mahali ambako Brother Mfinanga wadha tunaingia kwenye majira ambayo pilot wa ndege anashika. Kabla hajaanza kuirusha anasema rapo sitepa.
Mashando robos.
Mungu, wewe ni Mungu uliyeniita. Watu wanaorusha ndege kwa vipawa.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwanza tunaingia kwenye uongozi, marais ambao watasimamishwa na vipawa.
Power.
Yaani asili yao ni Mungu. Wanaingia kwenye baraza la mawaziri kabla ya kuanza. Hebu tumuite Roho Mtakatifu kwanza. Nchi haiwezi kuwa hapa ilipo.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Tunaongelea kwa sababu lazima tuchoke.
Ni kweli. Yeah, ni kweli.
Tumeishi chini ya uvuli wa wazungu na nchi za nje kwa muda mrefu.
Mrefu.
I tell you, Brother Mfinanga na watu ambao wananisikiliza, a time is coming.
Yeah.
Kuna muda unakuja. Hii generation ya vijana wa sasa hivi
Yeah.
kuna majira yanakuja.
Yanakuja. Yeah.
Kwa kwetu sisi kumfuata Yesu, unaongelea Eli kwa mfano, kwa unyenyekevu mkubwa.
Yeah.
Eli ambaye amesoma PhD na anamfahamu Kristo.
Yeah. Yeah, ndio. Kristo.
Ukimchukua Yesu wangu, ukamjumlisha na elimu yangu, naweza nikakaa na mtu yoyote yule, wa rais yoyote yule, Yesu wangu akatukuka kwake.
Yote kabisa. Yote yule. Exactly. Yeah, ni kweli.
Nikikutana na Mchina siogopi kwa sababu ya Yesu niliye naye aliyenipa elimu yake, alafu nikivitoa vinatoka kama vipawa, sio tena vipaji au sio tena uwezo wa kielimu.
Naye. Yeah. Yeah. Yeah.
Ndiko majira tunayoelekea sasa hivi, which means inatia huruma tukienda tukiviinamia vya ulimwengu.
Wow, that's nice.
Kuna watu hawafahamu. Kuna vijana nimeona kwa mfano wanaingia kwenye siasa.
Yeah.
It's a beautiful thing.
Yeah.
Ingia kwenye siasa na kipawa cha uongozi.
Uko nacho.
Not just ability, not just talent ya uongozi, kipawa cha uongozi.
Talent ya uongozi.
Ukienda na kipaji cha uongozi utakutana na watu watakao kuambia hatuna haki bana, kwa nini wanani hii hela bana, tuchukue, si za wananchi tu, wao watajuaje?
Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli. Utajuaje? Kweli.
Kwa sababu una ability ya uongozi, una give in.
Uongozi. Yeah.
Kipawa cha uongozi kitakupa nidhamu, hofu kwamba hivi vitu ni vya watu, these things belong to people, I ought to respect, natakiwa niviheshimu.
Of two people. Yeah.
Kwa vinakupa uchaji.
Yeah.
Hapana, sitaiba.
Yeah.
Hapana, sivigusi, kwa sababu ya kipawa kilichoko ndani.
Yeah. Wow, ni kweli.
Hey.
Kweli.
Cheki watu vitu wanavyovifanya watu wakitaka kuomba kura.
Ah.
Hata vitu ambavyo niko makini na hili.
Yeah.
Hata vitu ambavyo havimtukuzi Mungu.
Mungu. Yeah.
Nilikuwa natafakari siku moja nikasema, Mungu, hivi ina maana siasa iko kwenye mikono ya Ibilisi, kwamba hatuwezi kushika nafasi za uongozi vijana wako mpaka tuende kwa wachawi? Kwani wachawi ndio wameshika uongozi wa nchi?
Ah.
Si kweli.
Si kweli.
Ukikutana kina Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego atakujibu hilo swali.
Shadrach na Meshach Abednego. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Waliambiwa bow down, inama chini, abudu miungu.
Yeah.
Nyie si viongozi wa nchi bana?
Yeah.
Walisema hapana, hatuwezi.
Hatuwezi. Yeah, kweli.
Tunajua Mungu anao uwezo wa kutusaidia, lakini hata asipotusaidia, only kipawa can say that.
Ni kweli. Dear, he is a God. Nah.
Uwezo wa uongozi unaweza useme haya maneno.
Hawezi sema mambo.
Kwa hiyo lazima tufike mahali tunaishi kwa kujua kipawa. Sasa twende kwenye sehemu ya pili, vilivyozikwa.
Ah. Vilivyozikwa. Yeah.
Nasikitika sana sana kwangu mimi kuwaona vijana, kuwaona kwangu mimi napenda kuongea kuhusu vijana sana ambao wanaishi kwa elimu zao, kwa vipaji vyao, pasipo vipawa vyao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Inasikitisha kwa sababu Mungu alishatupa uwezo.
Yeah.
Uwezo unamaanisha nini? Si alisema atatumfanye mtu kwa sura na mfano alafu akatawale?
Yeah. Mfano, yeah, of course.
Mtawala ni by tools zake. Hamna mtu anaweza kutawala bila vifaa vya kutawalia.
Ndio maana ili uwe rais unahitaji katiba.
Exactly. Ni kweli.
Katiba ni tool inayompa mtu uwezo wa kutawala.
Wa kutawala.
Kwa hiyo Mungu aliposema tutawale, lazima tukaulize Mungu ulitupa vitu gani vya kutawalia?
Tawalia.
Mmojawapo ni kipawa.
I got you.
Sasa kipawa watu wengi wameviignore.
Mm.
Ndio maana watu hawamtaki Yesu.
Mm.
Unasahau nimesema mwanzo, kipawa kinatokana na Mungu.
Mm.
The only way to get kipawa ni Yesu peke yake.
It's from God.
You have to know God.
Mm, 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 mm.
Ndio maana I have friends ambao leo wanakutana mimi wananiuliza, Eli, wale ambao walinifahamu miaka 5, 6, 7 iliyopita, tunayekufahamu wewe na tuliyemjua miaka 5 iliyopita ni watu wawili tofauti.
Mm. Yeah. Yeah, tofauti.
Ni kweli, because kuna something has happened to me.
Mm.
Kuna kitu, kuna Eli aliyekuwa na uwezo wa kielimu akaja kukutana na Mungu aliyebeba vipawa.
Mm. Power.
Vipawa vyangu vikafumuka.
Mm.
Kwa hiyo kumbe namna pekee ya kuvifufua vilivyozikwa, kwa sababu vipo. Zikisema vilivyozikwa haina maana havipo.
Havipo.
Vipo ila vimelala. Kwa hiyo kama vimezikwa vinahitaji kufukuliwa, vinahitaji kuamshwa.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Njia pekee ya kwanza ya kuamsha, lazima tuanzie kwa Mungu.
Mm. Mm. Kwa Mungu kweli.
Sasa kwa nini vinazikwa? Tumemkataa Mungu.
Mm.
Kwa nini vinazikwa? Kiburi. Kwa nini vinazikwa?
Mm.
Elimu.
Mm.
Tumekosa maarifa ya kuyaishi makuu ya Mungu.
Fa. Mm. Mm.
Yet neno la Mungu linasema siku za mwisho roho yangu itamwagwa kwa watu.
Mm.
Alafu Yesu anawaambia wanafunzi wake, laiti kama mkiniamini mtafanya mambo makubwa.
Mm. Kubwa.
Sasa yale kama Yesu alifanya vile, hayo makubwa anayoongelea kuliko yeye ni yapi?
Ni yapi?
Tumemkataa asili ya vipawa.
Mm. Mm.
Changamoto nyingine, naogopa kulisema hili lakini nitalisema tu.
Yeah.
Imani.
Imani.
Kanuni inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Kwa imani. Mm.
Kwa hiyo mtu ni result. Tunaokoka wote watu watatu leo. Pup.
Mm, mm, mm,
Lakini baada ya miezi 6 tutatofautiana, na kitakachotutofautisha ni imani.
mm. Mm, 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 mm.
Kwa nini imani? Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia nini?
Mm. Okay.
Neno.
Neno. Mm.
Kwa hiyo mtu amelishwa nini inajenga imani yake.
Yeah. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo saizi issue sio kuokoka tu peke yake.
Eh. Eh.
Baada ya kuokoka anakulisha nani?
Nani?
Because whatever unalishwa ndicho utachokuja kuwa hicho hicho.
Wow. Mm.
Na hicho ndicho kinachotofautisha watu tofauti tofauti wa imani tofauti tofauti ndani ya Yesu yule yule mmoja.
Okay. Moja. That's true.
Kwa sababu inategemeana unakula nini.
I got you. Mm. Yeah, I got you, bro.
Kuna mtu aliniambia kitu cha ajabu sana.
Mm.
Aliniambia kuna watu wanakunywa maji kutoka kwenye chemchem mlimani.
Mm. Yeah. Mm.
Source, fountain, chemchem ya maji.
Yeah. Yeah. Mm, mm, mm.
Alafu kuna watu wanakunywa maji ya mto.
Mm.
Sababu baada ya chemchemi kwenye mlimani inaweza kushuka kwenye ile mto.
Flow. Yeah.
Alafu kuna watu wanakunywa maji ya bahari.
Mm.
Sasa nisikilize.
Mm.
Haya yote ni maji, lakini ya baharini yanaweza kukuua.
Mm.
Kwa hiyo inategemeana wewe unakunywa yapi.
Mm.
Neno la Mungu liko the same.
Mm.
Unaweza ukanywa neno la Mungu mlimani, kwenye mto au ya bahari.
Yeah. Mlimani to au baharini.
Kwenye baharini huko yanakuwa yana chumvi, jibu kuyanywa kama unaweza ukanywa, yanakudhuru.
Mm.
Lakini neno la Mungu lile lile.
Lile lile.
Kwa imani inaweza ikawa chanzo cha kuzika vipawa.
Mm. Power kabisa. Yeah.
Unakutana na mtumishi. Ndio maana watumishi wa Mungu, we need to be careful.
Yeah.
Mungu amekupa kulisha nini watu?
Yeah.
Unaweza kuwa unaua maisha ya watu kwa kuwa mtumishi wa Mungu.
Yeah. Ni kweli. Yeah. Ukizingatia tu kile ambacho unakuwa unawalisha.
Yes.
I say, tuko na Eli Sanga hapa na ameendelea kutupa vitu vilivyo bora zaidi na kilicho kizuri zaidi, na hapa ametaja kwa juu juu tu, naona kuingia sana ndani kwamba vitu ambavyo vinaweza vikazika kipawa ambacho uko nacho. Kazungumza habari ya elimu, kazungumza habari ya imani, umeona. Wakati mwingine viko vitu vingine vingi na ambavyo nafikiri tutakuja tukuvijua mahali hapa. Tutakwenda break kwanza kwa kipindi kifupi, then tutarudi hapa kuendelea kupata kilicho chema zaidi. Kumbuka bado tuko na Eli Sanga na kipindi hewani ni The Knowledge Power. Kwa kipindi hewani ni The Knowledge Power. Kwa hiyo tuko hapa tunaendelea kupata maarifa ambayo kwa namna moja au nyingine yatabadilisha maisha ya kwetu na entire life. Karibu sana brother Eli.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Yeah, karibu sana kaka.
Asante sana brother.
Uh-huh.
Sawa. Kuelekea hii segment, nataka tugusie kidogo eneo moja, malezi ya vipawa.
Yeah. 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 Mm, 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 mm.
Malezi ya vipawa.
Na ulizungumza the last time na ilikuwa point ambayo iliwagusa sana watu wengi kwamba
Sawa.
issue sio tu kuwa na kipawa, lakini Ulizungumza the environment of growth, by the way, na it was so blessed to a lot of people, by the way. Kwa hiyo unaweza ukaendelea, mtumishi.
Kaendelea.
Yeah.
Ni vizuri kufahamu. Mara mwisho tuligusia kidogo environment of growth na mimi nakumbuka, lakini moja ya kitu ambacho ni cha msingi sana lazima tukifahamu ni kwamba yes, ni kitu kimoja mtu kuwa na kipawa, na tumetoka kugusia kwamba kipawa kinatokana na roho, na asili ya roho ni Mungu mwenyewe. Tukasema kinalelewa katika nafsi ili kijifunue katika roho.
Yes, exactly.
Sasa Yesu anaingia duniani, ni mwana wa Mungu, ni neno.
Mungu.
Lakini Biblia haisemi kuanza kufundisha kwake mpaka miaka 30 wakati anaanza.
Ni kweli. Ni kweli.
Which means hapa miaka 30 hii alikuwa anafanya nini? Kwa sababu hakuja tu kushangaa duniani.
Kabisa.
Maandalizi.
Maandalizi.
Maandalizi ambayo yalichukua miaka 3 tu kuweka alama ambayo mpaka leo tunaiongea.
Ya kufutika.
Kwa hiyo usifocus kwenye matokeo ya kipawa, focus kwenye maandalizi ya kipawa. Ndipo impact ilipo. Matokeo huwa ni results. Matokeo ni matarajio. Matokeo ni ufunuo wa maandalizi. The longer you take kwenye maandalizi, the bigger the impact kwenye matokeo.
Maandalizi, Yes, that's true. That's true.
Sasa watu wengi wanapenda kufocus sana kwenye matokeo bila maandalizi.
Yeah, ni kweli.
Kwa unakuta mtu ameshahisi, sio anajua, amehisi ana uwezo wa kuhubiri.
Hisi. Yeah.
Kesho namuona makanisani, ana mikutano, ana nini, ana hapana, mimi ndugu nina passion, ninapenda hii kitu, nakipenda sana.
Anaanza.
Babangu wa kiroho leo kuniambia, Pastor Isaac Malonga leo kusema kitu kimoja, alisema passion ina uwezo wa kublind discernment. Yaani passion ukipenda ile inaweza kukutia upofu kwenye uwezo wako wa kuamua wakati gani nafanya kitu fulani, kwa sababu tu unapenda. Yaani mimi napenda sana kufundisha. Kwa hiyo kwa sababu unapenda, una act kwenye kupenda kwako, unasahau maandalizi ya kufundisha, unasahau wakati gani wa kufundisha, na nani namfundisha, namfundisha nini, wakati gani. Ndio maana mimi Brother Mfinanga siendi kila sehemu.
Hapo aliko.
Sio kila sehemu. I don't respond kwa ajili ya discernment.
Ni kweli.
Utambuzi unakupa uwezo wa kujua wapi ni wapi. Sasa advantage ya malezi, mazingira yako ya malezi, ya environment of growth tuligusia mara ya mwisho, inakushape katika namna ambavyo Mungu ambaye ndio asili ya hicho kipawa, tusisahau ana mapenzi yake.
Yeah, of course. Power. Yeah. Okay.
Tunakutana na mapenzi ya Mungu ya kipawa chako kwenye malezi.
Yeah. Yeah.
Napenda sana mstari mmoja kwenye Kutoka 31, alafu kitu watu wengi sana wanakikosea.
Yeah. Yeah.
Mungu anamwambia Musa, nimempaka mafuta mtumishi wangu Bezaleli.
Yeah.
Alafu anasema katika vitu vitatu, katika maarifa, katika hekima na katika ujuzi.
Hekima. Yeah.
Vitu vingapi?
Vitatu.
Tatu. Kwa hiyo kumbe kila kipawa kina maarifa yake, kina ujuzi wake, kina hekima yake.
Hekima yake.
Sasa nisikize Brother Mfinanga. Ujuzi ndio ile ambayo tuongelee mfano wa uimbaji. Mtu anafahamu kuimba, anaanza kustudy, kumbe kuimba ni hiki, kuna noti, kuna mazoezi, kuna huo ni ujuzi.
Ujuzi.
Na watu watumishi wa Mungu wanakaa sana kwenye ujuzi.
Kwenye ujuzi, yeah.
Maarifa ya uimbaji yanatokana na Mungu mwenyewe. Lazima akufundishe nini maana ya kusifu na kumwabudu Mungu katika kuimba, kwa sababu ni njia moja tu. Kuna njia karibu 10 na kitu.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Hekima ya kipawa lazima umuombe Mungu.
Yeah.
Biblia imeshasema kama una hekima unaweza ukaomba.
Hekima, yeah.
Kwa hiyo ndio maana unakuta watumishi wengi wa Mungu wana ujuzi mkubwa wa kuimba, ila hawana maarifa wala hekima ya kuimba.
Maarifa, hekima.
Kwa hiyo unaweza ukamuita mahali akawa mjeuri. Unaweza ukamuita mahali akawa na simply because sio kwamba kile kipawa hana, anacho, lakini maarifa na hekima hana.
Anacho. Fa. Ma.
Hasa maarifa na hekima yanazaliwa kwenye mazingira ya malezi. Unalelewaje? Wakati gani?
Gani?
Uko na nani? Malezi ndio yanapika majina ya watu.
Pika. Yeah, ni kweli.
Kwa sababu kipawa mwisho wa siku ukikua kinakuvalisha jina.
Jina, yeah.
Kwa mfano, anaitwa Yesu Kristo.
So, Kipawa chake.
Kristo imetokana na kipawa chake cha kukomboa.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Yakobo, akaitwa Israeli.
Yakobo. Israeli.
Yaani ile Israeli ni baraka zilizobeba kipawa chake.
Power.
Alikuwa anaitwa Sara. Alikuwa anaitwa Sarai.
Sarai.
Baadaye akaja akaitwa Sara.
Sara.
Kipawa ndio kinaweza kubadilisha jina la mtu.
Badilisha jina la mtu.
Yeah, ni kweli.
Sasa jina linabeba utukufu wake, lakini jina linazaliwa kwenye malezi. Halizaliwi kwenye end product. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa kabla ya. Yes, si anaenda mwisho afu anarudi mwanzo. Kwa mwisho tayari Mungu anaujua.
Anarudi mwanzo kabisa.
Ni Mungu wa kabla ya. Yaani napenda kumuita kabla ya kwa sababu ndio nickname yake.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yaani ni Mungu anayerudi hapa nyuma na kutazama maandalizi. Ndio maana hatuinuliwi kwa sababu ya uzuri wa vipawa, tunaandaliwa kwa sababu ya dedication yetu kwenye maandalizi yake.
Ni kweli.
Ndio maana watu wengi wa Mungu waliofanikiwa, baba yetu Mwakasege, ukisikia shuhuda na watumishi wa Mungu tofauti tofauti, wana muda mwingi sana wa kukaa kwenye utulivu kwamba nataka nini.
Ndio. Wengi. Sawa.
Kuna siku niliwahi kusema na wewe nafikiri na mtu mwingine, nikamwambia huwa naogopa sana watu wenye purpose kuliko watu wenye vision.
Yeah. Ni kweli.
Vision wana watu wengi duniani wana vision.
Wana vision.
Picha ya ndani watu wengi wanayo.
Wengi.
Mimi najiona nikishoot na drone watu milioni 10 kwenye tamasha kubwa la kusifu na kuabudu Afrika.
Yeah.
Vision.
Vision.
Ila purpose. Nikatoa mfano. Mtu ana vision anaenda Ubungo.
Bongo.
Purpose ni lile gari la kuendea Ubungo.
Bongo, yes.
Sasa naogopa watu wenye purpose kwa sababu purpose inazaliwa kwenye malezi, kwenye maandalizi.
Ni kweli, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Yaani vile unavokaa, ndio maana ukisikiza watu ambao wamefanikiwa wanakuambia nilikuwa nahubiri kwenye kioo.
Wengi, wengi, wengi.
Najihubiria mwenyewe. Passion, malezi, purpose ndio inazaliwa huko. Yaani mtu yuko radhi. Watu wenye purpose hao. Ubungo imelipuliwa leo, haipo, ndio maono yake. Purpose inasema tutafika afu tutaona cha kufanya.
Mbele ya safari.
Ukiwa na vision bila purpose, ile nani inabaki pale pale. Ubungo inaweza kabaki pale pale, inaweza ikalipuliwa kwa mfano. Changamoto ya maono yako inaweza ikaja. Purpose ndani, ule wito wa ndani unakufa. Ukifa vision unaiacha. Unasema hapana, this is too expensive. Lakini la mwisho kwenye swala la malezi, my Lord, usitafute capital, usitafute mtaji. Jitafute wewe. Mtaji utakufuata.
Ni kweli. Utakufuata.
Ndo kanuni ya Mungu. Kama tunataka tufanye kazi katika namna ya Mungu. Kwa sababu kama Biblia imeshasema utafuteni kwanza ufalme alafu vyote mtazidishiwa.
Sure.
Watu wengi wanafikiri end product ni pesa. Pesa sio end product. Pesa ni mtaji, ni mbegu inayosaidia kufanya kitu fulani.
Ni kweli.
Kwa kumbe hatufanyi kazi ili tupate pesa.
Pesa.
Pesa haiwezi kuwa kitu cha mwisho. Na ukitazama pesa kama kitu cha mwisho tayari unakosa.
Kweli.
Unafeli kuanzia hata kabla hujaanza.
Yeah.
Pesa inakuja kusupport.
Yeah.
Ndio maana nasema kabla ya kutafuta pesa, jitafute wewe. Mimi ni nani?
Yeah.
Kitu gani Mungu amekiweka ndani? Kwa kuwa Mungu asili yake iko rohoni, kuwa na muda wa kurudi kwa Mungu mrefu.
Yeah. Mungu.
Mungu, unataka nifanye nini?
Yeah. Yeah.
Unataka nifanye nini?
Ni nini?
Unapenda biashara? Mungu kweli na kwa kweli napenda. Kwa hiyo naweza nikabadilisha elimu yangu ya biashara kuwa kipawa. Rudi kwa Mungu. Mungu, nataka unianze kuniandaa jinsi ya kuwa mfanyabiashara.
Yeah.
Mungu anaanza kukuelekeza jinsi ya kuzaa kipawa cha biashara.
Yeah.
Kaa kwenye kuinvest. Jifunze na Mungu na kuhakikishia Mungu ataruhusu mwenyewe capital ikufuate.
Wow. That's nice.
Ndio maana huwa sipotezi muda kuangalia vijana ambao wanafumua vitu kila siku, wao wana mawazo kila siku, wao wana idea tu. Kila siku mtu amefungua biashara ameacha, amefungua biashara ameacha, amechukua na hivi vyote.
Yeah. Acha.
Huwa mimi sina haraka hiyo.
Yeah.
Huwa narudi kwa Yesu kumwambia Yesu, ndani kuna nini?
Unachotakiwa kufanya.
Najipanga na kuja kuwa mfanyabiashara na nitaingia soon, I believe.
Yeah. Yeah, ni kweli, kweli. Yeah. Amen.
Lakini maandalizi ndio yanayotengeneza matokeo.
So,
Unaanza kuishika bilioni kwenye maandalizi kabla ya kwenye Mungu akikupa kwenye matokeo.
kabla huja. Wow. That's nice.
Ukidudulia mabomu ukalipua watu, ukishindwa kupata nidhamu, ukabaki na wanawake, ukaanza kukunywa pombe, starehe ni kwa sababu ya nidhamu.
Kabisa. Kabisa, ni kweli.
And people think wanaweza wakamanipulate Mungu, yani wanaweza wakamdanganya danganya Mungu.
Uh-uh. Uh-uh.
Mungu anamwambia Samueli, naangalia ndani. Ndani ndipo kwenye maandalizi. Mungu hajihusiki na kinachoona nje.
Yeah. Uh-uh.
Anamwambia Samueli, sishtushwe na kile kinachoonekana nje.
Uh-uh.
Mungu hatazami kama mwanadamu. Yeye anarudi kwenye maandalizi. Huyu mtu alikuwa na maandalizi gani?
Maandalizi. Gani?
Ndio maana cheki kina Daudi. Kabla ya kuchunga watu, tachunga kondoo kwanza.
Chunga, wow, that's nice.
Kaa hapa kwanza.
Yeah.
Kabla ya kupiga kinubi kule kwenye ufalme, wapigie hawa kondoo nione nidhamu yako.
Yeah. Uh-uh. Anza huku, ndio.
Ah, my God.
Yeah.
Kwenye kupiga kwenye maandalizi ndipo Mungu anaangalia nidhamu. Kwa hiyo maandalizi yetu yana determine kufunuliwa kwa vipawa.
Wow.
Msikilizaji wa Bethel Radio, hayo ni mambo mazito na mambo makubwa makubwa kutokea hapa hapa Bethel Radio na mtumishi wa Mungu Eli Sanga. Na nafikiri tutakuwa tumefika last segment kabisa ya mwisho siku hii ya leo kwenye The Knowledge Power. Na leo kama nilivyokuambia tulikuwa tuko na Eli Sanga. Eli Sanga, hem tupe neno la mwisho mtumishi wa Mungu. Alafu ninaamini tutarejea hapa siku moja tena. Karibu sana.
Amina. Nafikiri neno la mwisho la kuachia ni nafikiri kama sijui niseme ni ushauri au ni nini, lakini vijana wenzangu na watu wanaosikiliza Bethel Radio saizi, watu wazima, wa baba, wa mama, yeyote anayesikiliza. Kipawa ni kitu halisi. Usiki-ignore. Tusiki-ignore kipawa kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amekiweka kwetu kiwe na faida. Mungu alijua duniani hatutaweza kukaa bila vya kutusaidia kukaa duniani. Duniani ni sehemu ambako ni ardhi imefika, tunatakiwa tusimame. Anasema tufanye mtu kwa sura na mfano ili wakatawale.
Wakatawale, yeah.
Alafu anawaambia watu baada ya kumuumba tu mwanadamu, anawaambia be fruitful and multiply. Kazidi. Nakumbuka uliwahi kufundisha kuhusu kanuni ya kuzidi.
Of course, yeah.
Kwa hiyo kama makusudi ya Mungu kwetu ni kuzidi. Ukishasema neno kuzidi, sasa naitafsiri kwenye hesabu.
Yes, that's true.
Si umeona nipo kwenye sheria, maarifa yananipeleka kwenye hesabu.
Hesabu.
Kuzidi ni nini? Lazima kuwe kuna factor na factor, vikizidi vinapata 2 zidisha 2 unapata 4.
2. 4.
Kwa kama Mungu alisema wakazidiane, kuna factor lazima zikutane. Viki multiply ndo vinatengeneza kuzidishwa.
Yeah, kweli.
Kwa ni 2 na 2 ili tupate 4. Ondoa focus kwenye 4. Achana na 4 kabisa, futa 4 kwenye akili yako. We focus na 2 mara 2. Kama Mungu alisema tufanye watu wakazidiane. Sio kwa maana ya production ya watoto. Watu wengi wanafikiri wakaijaze dunia.
Yeah, of course.
Yaani kuzidi mpaka kujaa. Sio watoto. Kuna vitu Mungu alihifadhi, vipawa ambavyo lazima vikutane na 2, vimultiply by 2, vitengeneze 4.
4.
4 ndio ujazo. Kwamba waka multiply then fill the earth kwa Kiingereza inasema.
Yeah, of course.
Sasa kama kujaza dunia ni 4, manake lazima turudi hapa kwenye kuzidiana. Focus mbili yako na mbili yako ni nini? Muulize Yesu. Kwa sababu Mungu anajua.
Kweli.
Ana uhakika na mbili yako na mbili yako ni nini. Ukimtazama Mungu wa 4 unakosea. 4 unakuja kuambulia kwenye utukufu wake ambao kwa kuutazama ni mzuri by nature.
That's true.
Lakini unajua kuna element ambazo zinaumba utukufu wa Mungu. Upendo wake, unyenyekevu wake.
Upendo wake.
Yaani Biblia inasema alikuwa mnyenyekevu hata mauti, mtii hata mauti, utii wake. Yaani, my God. Tusiende kumwambia Mungu I want to be like you. Nimeshasikia sana hii sentence.
Maombi.
Mwambie Mungu I want to be like the components that make you. Vitu vinavyokufanya wewe uwe Mungu, nataka kuwa vile. Sitaki kuwa Mungu. Because Mungu ni matokeo. Mungu ni 4. Nenda kamuulize Mungu mbili yake na mbili yake ni nini?
Ngapi?
Ndio unyenyekevu ulipo. Sababu 2 na 2 zitakupeleka kwa kondoo.
Wow.
2 na 2 zitakupeleka jela kama Yusufu. Kitazama tu waziri, rudi kwenye 2 na 2. Mungu anaishi kwenye 2 na 2.
2 na 2.
Utukufu wake watu tunaupata watu wote.
Of course.
Uwezo umeokoka hujaokoka, jua utaliona likiwaka.
Katika tafsiri nyingine, mchakato ni jambo la muhimu sana kuliko matokeo yake. Na most of the people tuna concentrate kwenye matokeo, tunasahau mchakato. I say, muda tu ni vile umekuwa, Waswahili wanasema muda umeenda matiti. Na wanasema muda ni ukuta, ukipigana nao utakushinda tu. Tunakushukuru sana ulikuwa unatusikiliza. Eli Sanga, mimi nikushukuru sana bro mkubwa, thanks for coming.
Asante sana, brother. Asante, asante.
Umekuwa mtu wa karibu sana. Tangia tumekujua kwenye Betheli hapa. Mungu akubariki sana big bro.
Asante sana. Asante sana.